Magepu yapo tu duniani. Yes. Zipo classes nyingi hapa duniani na hata kama umewahi kuingia darasani umesoma bwana, ipo low class, high class na middle class. Na ninayo sababu ya kuzungumza haya na mwenyekiti wa wasemaji barani Afrika mara baada ya kumposti goalkeeper screen protector Djigui Diarra, akimaanisha ipo level ambayo Diarra yupo tofauti na magolikipa wengine. Mwenyekiti, habari yako ndugu yangu? Una raha?
Na raha ndugu yangu, umenitembelea nyumbani leo. Karibu GSM Water. Mimi kwangu bwana, mgeni yote atakayekuja lazima wapate kwanza maji ya GSM Water.
Shukran sana. Anapata maji. Urusi kasema hapa kata kiu.
Kwa hiyo na kilichotokea pia leo kwa Panya Road, tukishushie na GSM Water. Hii leo sasa sio kata kiu, hii kata mdomo.
Kata mdomo.
Alafu unajua sisi Yanga tuna kodi. Tulivyosema ile operation shona midomo hawakuelewa. Oktoba hii mwezi wa kushona watu midomo hawakuelewa. Lete maneno ndugu yangu.
Bana, Djigui Diarra screen protector wamezungumza sana. Wapo baadhi ya magolikipa wanaruka, wana dive.
Unajua wakati watangazaji wanasema pin pin sio pin pin, mimi nilikuwa sielewi, kumbe walikuwa wanamaanisha popcorn. Ruka ruka kama popcorn, popcorn.
Inadunda dunda vile.
Bwana, kuna mtu mmoja akawa anaambiwa wewe unafanana kama Diarra hivi. Basi akaenda kwenye YouTube kule, akaja Yanga TV, akawa anaangalia clip za Diarra YouTube. Baadaye akajifanya ameiga vitu vya Diarra. Akaiga kutokea. Yaani timu ikiwa inacheza anajifanya kama beki, anaongezea katikati na yeye anapiga kwa mguu. Asubutu. Diarra ni mmoja tu duniani huyo Djigui Diarra ambaye yuko Young Africans.
Mmoja tu.
Kiko wapi? Mlikuwa mnasema hawa watu hawafanani kimo, hawafanani sura, hawafanani chochote kile. Tofauti mbingu na ardhi, mbingu na alipo Diarra ni mbingu na ardhi.
Mbingu na ardhi.
Hawezi kufananishwa. Mlikuwa mnamkosea tu adabu. Nawaomba itumieni vizuri siku ya kesho ambayo itakuwa ni siku ya Sabato. Itumieni vizuri siku ya Jumapili kufanya ibada za toba. Watu wakatubu kwa dhambi kubwa walioifanya kumfananisha Diarra na walinda milango. Diarra sio mlinda mlango. Diarra ni top goalkeeper, top goalkeeper, yani goalkeeper wa viwango vya juu kabisa barani Afrika. Goalkeeper ambaye anaweza kwenda kucheza timu yoyote barani Afrika, huwezi kumlinganisha na mlinda mlango wa kawaida kawaida. Mungu leo amewaumbua. Amewaumbua vibaya mno kwa sababu magoli aliyofungwa yule popcorn, magoli
Bisi kwa Kiswahili bisi.
magoli aliyopigwa popcorn ni magoli katili kweli kweli, ambayo wale watoto waliambizana, yani kama walipeana kodi, ukipata mpira piga golini. Ukipata mpira we piga golini. Sijui walikuwa wanaona pale kuna shati, yani sio watu wa Coast na wabaya. Pap, pap.
Wanapeleka kwenye engo.
Subutu, popcorn ikaruka ruka, popcorn ikaruka ruka ikaiva.
Kwenye engo hiyo.
Kwa Kiswahili inaitwaje?
Bisi.
Kipabisi. Wala raha tunayasema leo.
Kipi unadhani kilifanya afananishwe na Djigui Diarra kwa kuwa anatoka?
Mihemko tu, mihemko, mihemko tu. Djigui Diarra tunavyozungumza sasa hivi Alwatan ndio goalkeeper pekee ambaye hajaruhusu goli kwa wanaocheza. Of course kuna wengine goalkeeper hawajacheza. Kwa dakika za Diarra alizocheza mpaka sasa hivi hajaruhusu goli lolote. Na Young Africans ndio timu pekee ambayo haijaruhusu goli kwenye ligi kuu mpaka sasa hivi. Huyu bwana alikuwa anatoka baada ya kuambiwa wewe upo kama Diarra, popcorn na yenyewe ikawa inatoka. Akawa anajua na yeye timu yake ina Bacca na Jobu. Akawa anajua timu yake ina Mwamnyeto, ina AUCHO. Kwa hiyo hata akitoka wa kumlinda wapo. Kumbe timu yake ina Pwagu na Pwaguzi. Katoga, Pwagu yuko huku, Pwaguzi yuko huku, watu wakaenda kuikaanga popcorn.
Bisi akarukaruka.
Kamba. Kamba. Wamshukuru sana mtu alimaliza mpira leo. Sababu ngoma ilikuwa na tatu.
Kwenda hivi.
Maabadi anakwenda, Maabadi.
Maabadi huyo.
Maabadi Junior anakwenda hivi pap, yeye na popcorn, na ukishatazama goli la Panyarodi maana yake goli lipo wazi. Yaani kwa hiyo Maabadi baada ya kugeuka akaona goli lipo wazi, akataka kutandika, nasikia pia Refa katunyima utamu refa wewe.
Kwani sina toka toka? Haipo.
Ilikuwa la tatu.
Bana, tunapomzungumzia Djigui Diarra screen protector, tunazungumza pia na safu yake ya ulinzi.
Yes. Kwanza Diarra quality yake Alwatan, ana kechi nzuri. Djigui Diarra anacheza kwa miguu yote, anapiga pasi fupi, anapiga pasi ndefu. Huyo ni Djigui Diarra. Naomba nirudie.
Okay.
Ana kechi nzuri kudaka, yani kechi yake hivi ni nzuri.
Kechi ni ku? Okay. In case you don't know, pin.
Popcorn, ile tu popcorn.
Yeah, popcorn. In case you don't know, popcorn.
Ehe.
Kukechi ni?
Hizi ndo sifa za Diarra. Kwanza ana kechi nzuri, anajua vizuri kudaka mpira. Anaweza kucheza na miguu yote, kulia anapiga, kushoto anapiga. Control yake, kitaalam tunasema technical ability ya Djigui Diarra ni kama Mesut Ozil wa ndani, ile technical ability, au mchezaji anaitwa Isco Dancer. Isco yuko Madrid, yuko disco dancer, namna ambavyo ana control na mpira, umeelewa?
Miguu inataka kufanana, miguu ya Diarra kama ya Isco.
Na Isco, yes, namna yake ya kucontrol mpira. Lakini Djigui ana quality ya kupiga pasi ndefu, pasi fupi. Yaani anaweza akapiga kwa AUCHO, anaweza akapiga kwa Duke Abuya, anaweza akapiga mbele kabisa kwa Prince Dube, anaweza akapiga pembeni kwa Pacome, akapiga pembeni kwa Max. Yaani ule uwanja anaweza kuugawa, akaupiga kulia, akaupiga kushoto, akapiga diagonal akiwa golini. Huyo ni Djigui Diarra. Ukipiga cross, Djigui Diarra hatoki tu kama ng'ombe anavyotoka zizini. Djigui Diarra anatoka with timing. Ndio maana mipira mingi anaiokota kwenye vichwa vya mastriker. Pap, ameshuka nayo.
Mathematics sasa hiyo.
Hizo sasa ni mathematics. Pap, anakamata, anashuka nayo chini. Huyo ni nani? Ni Djigui Diarra. Haya, we Popcorn, kipi kilikufanya ukaanza kubeba maneno kwamba wewe na Diarra mnafanana? Eti Popcorn. Umeyaona?
Tueleze popcorn.
Umeyaona? Na popcorn ni kizungu. Kwa Kiswahili
BC.
tofauti ya Djigui Diarra top goalkeeper na Bisi ndio haya ambayo umeyaona leo. Diarra harukiruki, yani hatatariki tatariki. Ni top goalkeeper. We're talking about number one goalkeeper in Africa. Number one. Ukienda kwenye Champions League kule, goalkeeper ambaye amepata clean sheet kuliko magolikipa wote waliocheza season hii, nyota nyingi, Djigui Diarra yupo.
Na wana nyota wale, nyota nyingi sana.
Ni top goalkeeper. Yani Diarra ingetakiwa likizo kama hii, kama hajatimia taifa hajaitwa, TFF pale Karume wampe session ya kufundisha magolikipa wa ligi kuu. Yaani awe anakaa nao asubuhi, mchana, jioni, kuwaelekeza namna ya kupiga na mguu wa kulia, kupiga mshoto, namna ya kupress, namna ya kupass, namna ya kuzungumza na mabeki wako. Huyu mtu ni hatari Alwata, ni level nyingine kabisa. Popcorn sijui ilijaa vipi kwenye mfumo ikabeba haya maneno. Sijui mimi.
Okay. Na tulikuwa nataka nigusie hapa kwenye uwepo wa Djigui Diarra, unasaidia pia Bacca naye tunaona sasa hivi Bacca naye anafunga. Ni Diarra huyo au?
Yes. Confidence, unajua ukiwa mlinzi wakati ukawa, ndio maana nikupe sasa shule ya mpira. Zamani makocha ukiona wanacheza mpira, kocha akapanga viungo wawili wakabaji juu, maana yake huyu kocha hana trust na safu yake ya ulinzi. Apanga viungo wawili wakabaji. Lakini Bacca anaangalia, hata mimi nikipanda mbele bado Diarra, Jobu na Mwamnyeto ni kama watu sita kule nyuma. Tukishambuliwa wanaweza wakapigana pasi sambusa za kutosha, timu ikacheza vizuri. Kwa hiyo hana wasiwasi, Bacca anapanda na kuja juu. Hasa hiyo ni quality ya juu kabisa Alwatan. Huwezi kuipata kwenye timu ndogo ndogo, kwa sababu pia huwezi kuipata kwa bei rahisi. Djigui Diarra ame extend contract na Young Africans miaka mitatu mingine.
Mpaka 2027.
Yaani msimu huu si hajafungwa mpaka sasa hivi. Diarra anaweza asifungwe msimu mzima wa quality ule ulinzi tuliokuwa nao. Hivi unajua si mara ya mwisho kufungwa goli ni fainali kwenye ngao. Hatujafungwa tena sisi. Tunaweka tu watu, sisi hatufungwi. Compactness ya timu yetu ndugu yangu ni hatari. Hasa mabeki wale, compactness, yani ni uimara wa kukaba hivi ambao tuko nao haufanani na timu yoyote ya ligi kuu.
Kompa, hebu rudia tena.
Tuko mbali mno, ni daraja la juu mno. Hawa ni wananchi wananipigia leo, nimepata hela nyingi sana Luatan. Watu wananitumia sana hela. Kuna dada mmoja akanitumia hapa, naomba unitabirie mimi naolewa lini. Imetumiwa message hapa, naolewa lini, nitabirie mimi sio napata lini kazi. Mwingine atakwenda kufanya mtihani, nitafaulu vipi? Nikamsintie dhambi jamani. Nikiwa naongea kila kitu mengine mtaogopa. Mwingine anataka kuomba utabiri wa ndoa, kumbe kaumbiwa mateso. Sasa nikimwambia ukweli apata shida. Mtu kama Zayana bwana wewe akufuate nitabirie ndoa, wakati Zayana kila nikimtazama naona tu yeye ni mtu wa kuteseka tu kwenye mahusiano, ataolewa vipi?
Hatoboi.
Kwa hiyo inabidi unyamaze.
Sasa nikitazama vizuri Alwatan Diarra msimu huu nafikiri anaweza, mbona cheka?
Nacheka yani umeama kwenye mada haraka haraka, umepiga link, umemleta Diarra bado umemleta huko.
Djigui Diarra yani anaweza. Lakini kuna dhambi pia ifanyika. Goalkeeper Diarra alinyimwa tuzo. Yani dhambi ni nyingi sana Alwatan. Diarra pia naye watu waje muombe msamaha kwa kweli.
Muombe msamaha.
Aombe msamaha Diarra.